Yes, alright. Hii ni swali la NECTA ya mwaka huu 2025 Paper 1. Swali la 10b. Lilikuwa linasema if a car starts from rest and moves a distance g centimeters in t seconds, where g is equal to 1 over 8 times t power 4 jumlisha 1 over 2 times t squared. Find the velocity of the car after 2 seconds. Find the velocity in Roman 1. Find the velocity of the car after 2 seconds. So umepewa distance ambayo ni g na units zake ni centimeter. Umepewa time ambayo ni t. So the relationship between g and t ndo hii umepewa kwenye swali. Anasema find the velocity of the car after 2 seconds. So hii distance ndo hii 1 over 8 t cube plus 1 over 2 t squared. So velocity ni change in distance over change in time. Kwa hiyo to get velocity just differentiate g with respect to time. Kwa hiyo ukidifferentiate hapo utapata velocity sasa na t square over 2 plus t. So amesema find the velocity after 2 seconds. Manake t is equal to 2. Kwa hiyo kwenye hii equation ya velocity hii kwenye t weka 2 ndo utapata velocity after 2 seconds. So hakuna sababu ya kutafuta initial velocity kwa sababu since the body starts at rest, initial velocity ni zero. Sawa? Kwa hiyo we pachika moja kwa moja tu mbili kwenye t hapa. Hakuna haja ya kutafuta initial velocity, final velocity afu subtract, hakuna. Kwa sababu tayari tushaambiwa the body starts from rest. So ukipachika hapa kwenye t2 utapata velocity is equal to 4. So tutumie units alizotupa, alitupa distance in centimeter, t in seconds. Kwa hiyo velocity itakuwa ni 4 centimeters per second. Hiyo ndo Roman 1. Roman 2 ya swali ilikuwa inasema find the initial acceleration. So unatumia v uliopata kwenye Roman 1, ile equation ile ambayo ni v sasa na t square over 2 plus t. So acceleration sasa ni change in velocity over change in time. Kwa just differentiate velocity with respect to time utapata t plus 1. So acceleration is t plus 1. Lakini amesema initial acceleration manake at t equals to 0. So hapa kwenye t ukiweka 0 utapata acceleration is 1. So itakuwa ni centimeters per second squared. Subscribe.